Nilikuwa naitwa hilo jina Petro, na hata mchungaji yule wa mashairi anaitwa mchungaji nani? Mbuti Kusekwa, mpaka leo wananiita Petro. Kiherehere, kimbelembele, kimbelembele kwa Bwana, yani hata hujatumwa unafanya. Petro. Petro alikuwa ni mvuvi. Siku moja wakitupa jarife akiwa na nduguye Andrea, Bwana akawaambia, nifuateni, nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Hawakuwaza, Petro hakuwaza kwamba sasa nina mke na watoto itakuwaje, watajijua. Akatupa jarife, akamfuata Bwana. Petro ukifuatilia visa vyake, yeye ni mtu ambaye haweki kitu moyoni, hawezi, atakisema kama kilivyo. Petro alikuwa ni pure sanguine, anasema kitu haogopi. Na siku moja maneno ya fungu letu kuu Petro akayasema katika Mathayo 26 na fungu la 35. Petro akatamka maneno haya. Hakutumwa na mtu atamke, alitamka mwenyewe. Petro akasema, wajapo Petro akamwambia, ijapo nipasa kufa nawe, sitakukana kamwe. Na wanafunzi wote wakasema vivyo hivyo. Bwana aliwaambia, alikuwa anajaribu kuwaambia kwamba muda wake umefika wa kila mtu kutawanyika na kumwacha peke yake. Lakini Petro akasema, wajapo kukana wote. Ukisoma injili nyingine zote wanasema hivyo, ijapo nipasa kufa, nitakufa pamoja na wewe. Na alisema hivyo akiamini kama wewe na mimi tunavyoamini. Wakati umefika katika bustani ya Getsemani, wametoka watu kuja kumkamata Bwana Yesu. Mwanafunzi mmoja Yuda, mnafahamu habari zake. Kumbuka hapa walisema wote kwamba wanafunzi wote wakasema hawatamkana Bwana, hata kufa watakuwa na yeye. Yeye Yuda akajipatia pesa zake, kaziweka mfukoni. Na Yuda namuangalia kwa namna ya tofauti wewe unavyomwangalia. Yuda alikuwa tapeli. Yuda yeye alijua kabisa kwamba Bwana hawezi kukamatwa. Si aliona kila kitu. Wakitaka kumkamata anayeyuka. Kwa hiyo alivyopokea zile pesa, yeye aliwaambia mimi naenda kuwaonesha. Alijua kwamba Bwana hatakamatwa. Lakini basi alichofikiria yeye sio. Wakati wa Bwana ulikuwa umefika. Sasa leo nataka tumjadili Petro. Bwana, wale watu walipokuja wakauliza, mnamtafuta nani? Wakasema Yesu wa Nazareti. Aliposema tu ni mimi, unajua maana yake hilo neno? Rudi katika Kutoka, mimi niko ambaye niko. Alipotamka tu hilo, ule uungu ukawafanya nini? Wakaanguka wote. Lakini kwa kuwa sikio la kufa, wakaamka tena. Na Petro akakumbuka kwamba yeye alisema atamtetea Bwana, akachukua upanga akalamba sikio la kijakazi mmoja. Lakini Bwana anaokota tena sikio, analirudisha. Ha! Hata ingekuwa ni mimi, mimi nakutetea wewe, kumbe uteteki eh? Kaokota sikio tena analirudisha. Sasa hapo ndipo somo letu linapoanza. Kichwa chetu cha somo, kumfuata Bwana Yesu kwa mbali. Petro aliahidi kumfuata Bwana njia yote. Lakini wakati umefika sasa wa kuwa na Bwana njia yote. Petro akashindwa kumfuata Bwana njia yote. Fuatana nami katika somo la leo. Tunakwenda katika Luka 22, kitabu cha Luka. Injili zote zimeandika haya maneno, lakini basi nataka tusome Luka Katika Luka 22 na 33, Petro pia anarudia maneno hayo hayo. Anaahidi kwamba yeye hawezi kumkana Bwana. Sasa tunapoenda katika Mathayo 26, lakini lile fungu sasa la 58, neno la Mungu linasema Petro akamfuata Bwana kwa mbali. Kwa nini? Ili aone mwisho wake. Baada sasa Bwana amekamatwa, na hawakumkamata kwa ustaarabu, wanaanza kumsonga, kumpiga na kumdhalilisha kwa namna yote. Petro kweli akaanza kumfuata Bwana, lakini anamfuata kwa mbali ili aone mwisho wake. Pia katika Yohana 18 utasoma hiyo habari pia. Yohana 18 utaisoma hiyo habari, imeandikwa vizuri. Na katika Yohana 18:10 ndipo neno la Mungu linaandika ya kwamba Petro akamkata sikio. Petro alijitetea, alimtetea Bwana kimwili, kama mimi na wewe tunavyomtetea Bwana, tunavyotaka kumtetea Bwana kimwili, kitu ambacho hakiwezekani. Lakini katika Marko 14 na fungu lile la 54 pia neno la Mungu linasema vivyo hivyo. Sasa katika Luka 22 na lile fungu la 54, safari ya Petro ya kumkana Bwana inaanza. Wakamkamata, wakamchukua, wakaenda naye nyumbani kwa kuhani mkuu. Aha. Na Petro alimfuata kwa mbali. Petro alimfuata namna gani? Kwa nini? Ukisoma mafungu mengine inaeleza ni kwa nini. Na walipokwisha kuwasha moto katikati ya kiwanja, waliketi pamoja, naye Petro akaketi kati yao. Akasahau kabisa lengo lake la kumfuata Bwana. Sasa wacha tu Bwana aende huko anakoenda, lakini yeye akajichanganya na mchanganyo wa watu. Akachanganya kati kati ya mkutano, anaota moto. Alafu nini tena kikatokea? Ndipo mjakazi mmoja akamuona ameketi mwangani, akamkazia macho akasema, na huyu alikuwa pamoja naye. Kama vile namuona Petro alivyomaka. Petro akasema, e mtu, si mimi. Alafu yapata saa moja mtu mwingine alikaza kusema, hakika na huyu alikuwa pamoja naye, kwa kuwa yeye pia ni Mgalilaya. Petro akasema, e mtu, sijui usemalo. Na papo hapo alipokuwa katika kusema, jogoo aliwika. Bwana akageuka akamtazama Petro. Petro akalikumbuka lile neno la jinsi Bwana, lile neno la Bwana jinsi alivyomwambia, leo kabla hajawika jogoo utanikana mara tatu. Akatoka nje akalia kwa majonzi. Petro akasema, wajapo kuacha wote, mimi sitakuacha. Katika viapo vyetu vya ubatizo, watu wa Mungu, ninaikumbuka tarehe yangu ya ubatizo. Nilipotoka ndani ya kisima, nilifeel tofauti, mwepesi, yani sijui, siwezi kueleza kile kitu, mwepesi fulani wa namna tofauti. Lakini katika viapo tuliapa kutembea pamoja na Bwana. Tulitamka maneno yale ya kuapa kwamba sitafanya hivi, nitalitegemeza kanisa kwa zaka na sadaka zangu, nitafanya hivi, sitauza kileo, sitatumia kileo, sitafanya. Tuliapa. Lakini mbele ya safari, pole pole, ila kwa uhakika, tumeanza kumfuata Bwana kwa mbali. Na kama matokeo yetu ya kumfuata Bwana kwa mbali, wapo vijakazi wanaotuuliza na kutushangaa, wewe nawe si Mwadventista wewe? Ukisoma Yohana inaeleza kwamba Petro na yule mwanafunzi mwingine, ukisoma Injili ya Yohana, naipenda sana Injili ya Yohana mimi hata kama nimechoka sana, lakini Injili ya Yohana nikiisoma nasikia kama vile ni Bwana kabisa ananiambia.
Kumbuka aliyeandika ni yule ambaye alikuwa anaegamia kifuani pa Bwana. Kwa hiyo alikuwa anaandika kila kitu, alikuwa anakikumbuka. Yeye anasema walikuwa na mwanafunzi mwingine, na yule mwanafunzi mwingine alifahamiana na kuhani, na hivyo akaingia. Na alipoingia kule ndani akagundua kwamba Petro hajaja, akarudi nyuma kuongea na yule mtunza mlango ili Petro aingie. Bado Petro akaingia, hakutaka kwenda kule kwa Bwana, akaishia hapo hapo, anazugazuga ili watu wasimjue. Injili nyingine zinaandika zinasema aliambiwa Petro, hata usemi wako. Watu wa Mungu, hata kama tumejichanganya na mchanganyo, bado kuna vielementi vya Uyesu ndani yetu, hatuwezi kuvikwepa. Iko hofu ndani yetu, bado ipo, na hiyo ndio iturudishe kwa Bwana. Nimepotoka sana, nikasusulika mbali na dhambi, lakini Bwana ananiita tena nirudi. Katika viapo vya ndoa tuliapa kutembea na mwenzi. Uliapa, niliapa kutembea na mwenzi njia yote. Utampenda, utamtunza, utaacha wengine wote, utaambatana naye. Ndio, ndio, ndio. Mara nyingi vile viapo huwa hatufikirii mara mbili. Nafikiri watu wengi wanawaza tu maneno yaishe hapo waende ukumbini hivyo. Hawamaanishi vile viapo. Vile viapo ndivyo vitakuja kutushtaki baadaye. Wale ambao hamjaoa na kuolewa, zingatia vile viapo. Unapoapa huapi kwa mwanadamu, unamwapia Mungu. Mbele ya safari umeanza kumfuata mkeo au mumeo kwa mbali. Sasa unaona kwamba halikuwa chaguo sahihi, unaona kwamba kumbe hapana, ulikosea, na hivyo unaanza kuleta majuto, na watu wanakuuliza, lakini ninyi si mlifunga ndoa kanisani? Lakini huyu si ndio mkeo aliyekuzalia watoto? Lakini si unaishi naye nyumbani? Naishi naye nyumbani tu, lakini ya mimi kwa ajili tu ya watoto. Unazugazuga. Uliapa mwenyewe, uliapa kimwili. Ukiapa kimwili mambo hayataenda. Bwana Yesu katika Yohana, kitabu cha Yohana 15:5 anasema, maana ninyi, yani wewe na mimi, hatuwezi kufanya neno lolote bila Yesu. Hakuna neno naweza, sina hata moja. Huwa nawaambia watu, ukiona kwangu kuna kawema kadogo, yani ukiona kuna umungu Mungu kidogo, huyo sio mimi. Huyo sio mimi. Asili ya mimi ni dhambi. Yule mtu wako wa kale bado anaishi. Kama yule mtu wa kale bado anaishi ndani yako, huwezi kumfuata Bwana kwa karibu. Ni lazima turuhusu afe ili ufufuke pamoja na Bwana, uanze upya. Na ndiyo kazi ya ubatizo. Badala yake wengi kwenye kisima cha ubatizo tunaoga. Hatubatizwi, tunaoga. Hatukubali kuzikwa ili tufufuke. Wengine tunabatizwa vichwa viko nje, wengine mikono iko nje, wengine miguu iko nje. Hakuna maiti anayezikwa hivyo. Maiti ni lazima afukiwe kabisa, afukiwe, afe. Kama Adamu wa kwanza bado anaishi ndani yako, ndani yangu, huwezi kumfuata Bwana. Ni lazima Adamu wa pili aishi ndani yangu, ndani yako, ndipo utamfuata Bwana. Ndiposa Bwana anasema, tazama nasimama mlangoni na bisha. Ufunuo 3:20. Mtu akiisikia sauti, akifungua mlango, mimi nitaingia kwake. Watu wa Mungu, tunachofanya mara nyingi ni hiki. Bwana anagonga mlango wa moyo wangu, Debora hodi. Lakini mimi huwa nakaza kusema karibu Bwana, karibu Bwana. Na unajua unasemaje hilo neno karibu Bwana? Ndio maana umekuja leo kumwabudu Mungu. Hiyo ni kusema karibu Bwana.
Ndio maana unaimba, ndio maana unafanya kazi ya Mungu. Hiyo ni kusema karibu Bwana. Lakini Bwana anataka hatua nyingine zaidi ambayo hujachukua. Chukua hiyo hatua. Inuka na miguu yako, ushike mlango, ufungue. Bwana halazimishi mtu kuingia. Ndiposa juma hili niligusia ya kwamba wako Wakristo wengi wanafanya mahusiano na kanisa. Ni waumini wazuri sana, wanarudisha zaka na kutoa sadaka kwa uaminifu, wanalitegemeza kanisa, mambo makubwa wanafanya kanisani, wanafanya kazi ya Injili, wanahubiri, mashemasi, wazee wa kanisa ni wachungaji, wainjilisti kama mimi. Alafu tunaishia hapo hapo. Kufanya uhusiano na mwenye hili kanisa, hiyo inakuwa bado ngumu, kwa sababu kufanya uhusiano na mwenye hili kanisa kunafanya maisha yako yawe magumu. Ndio maana hatutaki. Na Bwana alisemaje? Tukimfuata tutapata raha. Hiyo ndio hatutaki kuumia, lakini pia hatutaki kuonekana si tumepitwa washamba. Kwa hiyo kwa sababu hiyo kanisa tumeligeuza kama fellowship. Watakuja watu na kwenda, kila aina ya watu, mtatoa kila duniani watu watakuja, watasimama na mtasema kwa kweli, mchungaji huyu amenena. Lakini ukiondoka unaacha hapa kila kitu, hakuna kitu unaenda kukifanyia mazoezi. Utabaki nyumba yako haina ibada vile vile, utabaki malezi yako ya watoto yamebaki vile vile, itabaki mkeo unamsukuma sukuma vile vile, utabaki kama mwanamke kajeuri vile vile. Kwa nini? Kwa sababu pasipo Yesu hatuwezi kufanya kitu chochote. Hatuna uwezo wowote wa kufanya chochote pasipo Yesu. Hata uwezo wa kutambua kwamba hii ni dhambi na kosa hatuna. Nataka niwaambie hivyo watu wa Mungu, na sio rahisi kama unavyofikiria. Ngoja nikupe mfano mdogo alafu utaelewa. Kanisani tunakuja, kazini tunaenda saa ngapi? Iwe umeajiriwa, umejiajiri, kwenye biashara, shambani, tunaenda saa ngapi? Wangapi huwa wanaenda kazini kwao saa 3? Huwa mnaenda saa 6? Wanaoenda saa 1 wako ofisini. Saa 1:30 wamefika. Saa 12 wamefika. Sasa nyinyi mnaendaga saa ngapi? Au hamna kitu cha kufanya? Ninamaanisha kuna mtu anakwenda kazini kwake kufungua biashara saa 3, hayupo, sivyo? Biashara zinafunguliwa mapema. Kuna anayekwenda kazini saa 2? Hapana. Kwa nini? Kuna mstari saa 1:30. Kwa hiyo kabla, na watu wa mijini kama ninyi hamlali. Hamlali, mnaamka saa 10, nimegundua 11 ili uwahi foleni, si ndio maisha yenu? Sasa kanisani kuna mtu yeyote anakuambia anakubana uende saa ngapi? Si ratiba iko pale, lakini tunaendaga saa ngapi? Unataka kuniambia kwenda kanisani nayo ni ngumu? Kwa nini huwa unachelewa? Umeshajiuliza kwa nini? Kwa sababu huwezi kufanya jema kwa wewe mwenyewe. Hiyo ndio sababu. Huwezi. Huna uwezo wa kufanya. Kwa sababu kitu kirahisi kama kuwahi kanisani huwezi. Hilo nalo huwezi. Kinachokuchelewesha ni nini? Ni dharau. Nitaenda tu. Hata hivyo si hakuna mstari wa kuchora. Basi unajivutavuta, unajivutavuta kana kwamba unavaa ngozi. Kumbe ni nguo hizo hizo za kawaida. Kuweka tu dakika 5 umetoka umeenda. Wewe na mimi hatuna uwezo wa kufanya jema lolote lolote pasipo Yesu mwana wa Mungu. Unaonaje kama ungefungua moyo Yesu aingie? Unaonaje? Lesoni yetu ya juma hili ilimgusia Daudi na Zaburi yake ya 51. Nakumbuka hiyo Zaburi niliikariri nikiwa binti. Zaburi ya 51. Daudi alipoambiwa habari ya yule tajiri aliyechukua kang'ombe kamoja kamaskini, alikasirika. Akasema huyo mtu anapaswa adhabu. Nabii Nathani anamwambia, mfalme, huyo mtu ni wewe. Lile neno likapata nafasi na mguso wa pekee kwa njia ya Roho Mtakatifu moyoni mwa Daudi.
Ndipo Daudi anasema nimekosa Mungu, nimekosa. Anarudi kusema maneno ya Zaburi. Anagundua kwamba moyo wake si safi. Ndipo anasema, Bwana, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu, usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Akagundua hiyo ndio salama. Lingekuwa ni ombi lako kama lilivyo ombi langu, ya kwamba Bwana atuumbie moyo safi, moyo ambao mlaini wa nyama, moyo ambao sio wajiwe. Wengi wetu makosa yetu na dhambi zinapoguswa tunakasirika na unamchukia aliyekwambia. Daudi hakumchukia yule mtu. Lakini tunayo mifano kwenye Biblia ya watu ambao waliwakasirikia waliowaambia. Mnamkumbuka yule mtu aliyenyoosha mkono mfalme, afu mkono ukawaje? Ukakakamaa. Watu wengi hatupendi kuambiwa ukweli. Watu wa Mungu, ukiwa na jipu ili upone ni lazima ustahimili yale maumivu ya kukamuliwa jipu, na sio rahisi, yanauma. Lakini hakuna sindano nafikiri inauma ukichoma kama Christapen. Lakini ili upone lazima uchomwe. Kuna mahali ni lazima ukubali kuchomwa sindano, nikubali kuchomwa sindano. Petro alimfuata Bwana kwa mbali. Hakutaka kujulikana kwamba na yeye ni miongoni mwao. Sitaki kujulikana kule kazini kwamba mimi ni mcha Mungu. Sitaki kujulikana. Kwa nini? Kwa sababu kuna madili nitakosa kufanya. Kwa hiyo inabidi nimfuate Bwana kwa mbali ili yale madili yale yakitokea na mimi niwemo. Kwa hiyo ninamfuata Bwana namna gani? Bwana yuko kule na mimi namfuata hapa kwa mbali. Binti hataki ajulikane, kwa sababu akijulikana kwamba yeye mcha Mungu, hao wanaomwambia nakupenda nakupenda watarudi nyuma, watamuogopa. Halafu nimekumbuka sijasema kitu hiki wiki hii kwa sababu muda ni mfupi wa vipindi. Mabinti zangu, Roho amenikumbusha niseme jambo. Mabinti wengi anaona vizuri watu wakimapproach wengi, anafikiri kwamba yeye ni mrembo, kumbe hiyo ni wrong. Ukiona vijana wanakufuatafuata sana, waume za watu wanakufuatafuata sana, maana yake ni hii. Nimekumbuka, inabidi niiseme. Maana yake ni kwamba utukufu wa Mungu unaopaswa ukufunike ili wakora wasikuone haupo. Yes. Na wale mabinti ambao hawafuatwi, wao wanafikiri kwamba wao ni wabaya. Hapana, wao ni wazuri sana, lakini utukufu wa Bwana umewaficha na wakora hawawaoni. Atakuja yule wa maana, mwanangu, subiri, utaamini maneno yangu. Sijawahi kanyaga mahali bure maishani mwangu, haijawahi tokea. Nilipoomba niliamini, na hata nyumbani nikiwa peke yangu kule hotelini nimedumu nikiwaombea. Dumu nawe kuwa mwaminifu, Mungu atakupa haja ya moyo wako. Petro akamfuata Bwana kwa mbali, lakini usemi wake hata anavyoonekana, anaonekana kama Bwana. Na unajua ukiwa na Bwana utafanana naye, na unafanana naye hivi. Roho ya unabii inaandika inasema, unapomsogelea Bwana ule mwangwi ule, yani utafanana na yeye. Sasa unapopenda kusikia neno la Bwana, unapopenda kusoma hilo neno, kile unachokipenda utafanana nacho. Kwa nini hatufanani na Bwana? Kwa sababu hata program za TV tunazotazama sio zile za kiroho. Sio zile za kiroho. Neno la Mungu tunakuja kufungulia hapa. Hatusomi huko majumbani. Kila mtu yuko vile alivyo, anavyoonekana kwa sababu ya chakula anachokula. Kiroho ni hivyo hivyo, uko hivyo kwa sababu ya vile unavyojilisha. Kazana kula kiroho, utaona kuna vitu vinapakatika vyenyewe, vinadondoka vyenyewe, wala hakuna mtu anayekuambia, vinaondoka vyenyewe. Kazana kuketi miguuni pa Yesu. Kwa hiyo Petro na wale wanafunzi wote walimfanana Bwana. Ndiyo maana mara nyingi walimuona Bwana katika masinagogi akifundisha. Imekuwaje pale wanaenda wanauliza Wewe sasa utatuonesha ishara, umesikia? Utatuonesha. Yuda akasema msijali, mimi nitambusu. Alafu nitakayembusu ndio huyo huyo. Kwa nini awaoneshe? Kwa sababu ilifika mahali wanafanana naye kwa kuonekana. Walifanana na Bwana. Ndipo wanasema lakini hata usemi wako unafanana. Lakini bado Petro anakana. Mtu wa Mungu, hata usemi wako unafanana kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, hata ujifiche kiasi gani. Na hata wewe ndani ya moyo, kwenye chumba chako cha siri cha moyo, unayofanya una feel guilt ukijua kabisa kwamba upaswi kufanya hivyo, wewe ni mtoto wa Mungu. Petro, jogoo alipowika aliumia, akatoka nje akalia, akalia. Sikia, uzuri ni huu. Mungu anatufahamu sana. Anajua kwamba tunataka tumtetee, lakini uwezo hatuna. Anafahamu. Na ndiyo maana alipofufuka, alipotokea kwa yule mwanamke, alimpa ujumbe gani? Nenda uambie nimefufuka. Nitakutana nao wapi? Nenda ukamwambie na Petro. Asubuhi ya leo Bwana anatuma ujumbe kwako. Eti upewe ujumbe ya kwamba yeye amefufuka. Yeye ni mshindi. Hakuna dhambi ambayo Bwana haiwezi, haipo. Hakuna udhaifu ambao kwa Bwana unashindikana, haupo. Hakuna ugonjwa ambao Bwana hauponyi, haupo. Hakuna tatizo ambalo Bwana haliwezi. Mimi sijakutana nalo maishani, halipo. Ninaomba nikupe kisa changu. Nina vingi sana. Naomba nikupe hiki asubuhi ya leo. Ukiona na kazia mambo hivi, mimi pia nilikuwa kama wewe. Sina dhambi, naenda na sali hivyo tu. Mwaka 92 Januari ndipo nilipata mtoto wangu wa kwanza. Nilienda hospitali mapema kulingana na tarehe niliyoandikiwa. Ninasema kwa ajili yako, maana una changamoto ambayo unafikiri haiwezekani, ili ujue kwamba yote yanawezekana kwake aaminie. Kwa hiyo nikaenda hospitalini tarehe 8 Januari, lakini nilikaa mpaka kwenye tarehe 27. Wakitarajia napata mtoto sipati. Mwisho wake nikafanyiwa upasuaji. Zamani zile si kama sasa, utaalamu haukuwa mwingi kama sasa, kwamba ukifanyiwa operation zamani unakaa siku 7 ndio wanatoa nyuzi, ya 8 unarudi nyumbani. Sasa hivi unafanyiwa leo, unaweza hata kesho kurudi nyumbani, wala una shida yoyote. Na mimi nikakaa siku hizo hospitalini, halafu nikarudishwa nyumbani. Lakini nilikuwa na maumivu makali sana sehemu hii. Ni mara ya kwanza kupata mtoto, lakini mara ya kwanza operation. Kwa hiyo sielewi kwamba hii ndio operation yenyewe inayouma, sijui, kumbe sio. Siku moja nikiwa nyumbani usiku, niliona maji yananitoka. Nikamuuliza mume wangu, maji yanatoka hiki ni nini? Akasema labda watu wakijifungua ndio hivyo. Nikamwambia la, kama ingekuwa ndio hivyo yangetoka pale pale. Sasa hii inaenda wiki, karibu wiki 2. Hapana, hichi ni kitu kibaya. Nikapiga simu, nakumbuka usiku ule